Kuingia kitengo cha patanisho, lakini kabla hapo, Bwana Mle kama kawaida kuna zile stori zake ambazo huwa anasema ni za kweli, lakini mi nafikiri kwamba huwa zinatungwa tungwa, lakini ni sawa.
True stories. Thika, Thika, Thika.
Maeneo ya Thika, nini imetokea Thika?
Hey, Kipusa kutoka mji wa Thika ajipata mashakani baada ya wazazi wake kujua kwamba yeye ni mvuta fegi. Sasa huyu mwanadada alikuwa anaishi Thika, lakini alikuwa in fact church leader pale.
Church leader.
Akaenda Mombasa miaka 5. Amekaa pale, nafikiri alikuwa akaa maeneo labda Mtwapa Mtwapa hivi. Sasa amerudi juzi kwa wazazi wake Thika, wankaa wazazi wantulia, mwanadada antulia. Sasa asubuhi budake na mamake wasikia harufu ya sigara. Baba akaambia bibi yake, naota ama ni vipi wasikia harufu ya sigara hapa? Sema haya, hata mimi naisikia. Maanake hakuna mtu avuta sigara pale. Unajua sigara kama uvuti bana, harufu yake utaisikia tu.
Kweli.
Sasa kidogo kukaakaa, wanaona moshi waingia bedroom yao jamani, wa sigara. Buda akatoka bana, mama akapiga nduru, akapata msichana wake antulia, mpiga sigara bana, anavuta bana sitting room bana.
Anavuta.
Yani walishtuka, huyo alitoka hapa kama ni mtu wa kanisa, imekuwaje sasa? Baba akaja akasema, kwangu mimi sigara kuvuta. Yani alipiga nduru mpaka neighbors wakaja, walikuwa nafikiri labda nyumba yachomeka. Yani manake wazazi walishangaa, huyu mwanadada guts gani anakuwa nazo asubuhi amewasha sigara sitting room, angalia runinga jamani. Kumbe ni tabia zake alitoa Mombasa. Wakamwambia hapo huwezi ukaishi hivyo na mambo ya sigara, kama huwezi jirekebisha jamani, uondoke uende zako.
Okay, hiyo ilifanyika maeneo ya Thika.
Yes.
Haya, kuna jamaa pia anatuma ujumbe hapa. Anasema wale aspirants wote ambao hawakupita, wale ambao waliangushwa katika nominations, please toeni posta zenyu kwa post za stima. Eh? Kama ulianguka, anasema muende mtoe zile posta zenyu. Alafu anasema hapa tunataka kurudisha posta za waganga hatari kutoka Kitui na Tanzania.
Hawana space.
Hawana space.
Sasa kamanda atoe yake.
Akina kamanda wote toeni posta zenyu. Huyu jamaa anasema anataka kurudisha zile za waganga. Ushaona zile posta waganga kutoka Kitui na Tanzania. Ati tunatibu corruption.
Tunatibu bei ya unga.